Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operation maalum katika mkoa wa Iringa na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 276 za dawa za kulevya aina ya heroin na bangi na kuwakamata jumla ya watu 12 wakihusishwa na dawa hizo. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa niaba ya Kamishna Jenerali tarehe 27 Agosti 2023, afisa mawasiliano mwandamizi wa mamlaka hiyo Daniel Kasokola anaeleza kuwa lengo la operesheni hizi ni kuvunja na kusambaratisha mitandao yote ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya na kuwakamata wote wanaojihusisha na namna yoyote ya dawa za kulevya ili wachukuliwe hatua za kisheria.
Operesheni hizi ni utekelezaji wa mkakati wa kwanza wa Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ambao unahusiana na udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinatokomezwa kabisa nchini Tanzania, ikiwemo bangi na mirungi. Lakini pia niwahakikishie Watanzania kwa niaba ya Kamishna Jenerali kwamba serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba inavunja mtandao wote wa wafanyabiashara ndani ya nchi hii.
Akizungumzia operesheni hiyo, mtendaji wa kata ya Malolo wilayani Kilosa Ferdinand Lueteka ameshukuru kufanyika kwa operesheni hiyo katika maeneo hayo, kwani ameshamiri kwa kilimo cha bangi, na kuongeza kwamba uongozi wa wilaya umekuwa ukifanya jitihada kadhaa bila mafanikio, hivyo kufika kwa mamlaka katika maeneo hayo kumeongeza chachu ya mapambano dhidi ya kilimo na biashara ya dawa za kulevya.
Mamlaka baada ya kufika kwetu kutoka makao makuu mpaka imefika kwetu na kuweza kutusaidia kwa hali na mali kuweza kushirikiana kupambana na wahalifu wa madawa ya kulevya, na mpaka sasa inaonekana wazi wamekamatwa watu. Hivyo nasi kwa wananchi wote na waasa kwamba tuachane na mpango huu wa kilimo cha madawa ya kulevya, hasa bangi ambayo inalimwa sana kwenye uwanda wa milima ya kata hii.